Kiu ya damu, kiu ya damu, kiu ya kukosa uzima wa milele. Kiu iko ndani yako. Yesu Kristo aondoe kiu yako jioni ya leo. Yule mwanamke akachukua hatua, akaondoka. Nadhani hata ule mtungi wa maji aliacha, alijihisi mwepesi, akasema hizi habari sibaki nazo mimi. Akazipeleka mpaka kwenye mji wa Samaria alikotoka, akaenda kuwaambia watu, jamani sikilizeni, jamani sikilizeni. Wakati wengine wanasubiri wasikilize anachowaambia, wanasubiri aseme ambacho anataka kuwaambia, anawaambia tu hapa nisikilizeni, anaenda sehemu nyingine tena, jamani nisikilizeni. Kila mtu anakuwa anamfuata. Walipokusanyika kama hivi, akawaambia jamani, nimekutana na mtu wa ajabu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Yesu anajua mambo yako yote. Yesu anajua mambo yako yote. Sikiliza nikwambie kitu kingine cha kujifunza kwenye habari hii. Yesu anamwambia huyu mwanamke kwamba nenda kamuite mumeo. Yesu anajua yule mwanamke ni kahaba, hatembei na mwanaume mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Vyombo naomba mshike kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukadisconnect ile microphone kule. Yule mwanamke alipoambiwa kwamba nenda kamuite mumeo, akamwambia Yesu,